Tumeshashuhudia mechi kadhaa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup na timu kutoka Tanzania zikiwa baadhi zimeshafuzu kwenye hatua ya robo finali, kwa maana ya kwamba Azam FC ameshafuzu, Young Africans, lakini pia Singida Fountain Gate FC naye pia amefuzu kwenye robo finali. Simba Sports naye pia akiwa na alama 6 tayari na jihesabu katika robo finali ya Mapinduzi Cup. Leo anakwenda kumalizia mchezo wake wa mwisho dhidi ya APR. Lakini karibu tuzungumze hapa na NASRI KHALFANI kuhusiana na namna ambavyo amezitazama mechi za Young Africans. Jana Young Africans akimaliza mchezo wake wa tatu dhidi ya KVZ FC kwa suluhu ya bila goli, tukishuhudia vijana wengi wakipata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Kwake ilikuwa ni mechi ya namna gani, lakini kwa vijana sasa ambao wameperform kwa kiwango kile, yeye anaona soka la namna gani kwa upande wa vijana Tanzania? Nasri, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah. Vipi nawe?
Safi, kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Tumeshuhudia Young Africans akitoa suluhu kwenye mchezo dhidi ya KVZ, lakini tumekiona kikosi namna ambavyo kilikuwa. Ugumu wa KVZ ulionyeshwa wapi hasa? Tuanze na wapinzani wa Young Africans.
Nafikiri timu nyingi za Zanzibar zinapenda kucheza mpira ule wa kuonyesha vipaji vyao tu, hawachezi mpira wa kimbinu sana. KVZ jana si kwamba walikuwa na mchezo mbaya sana, walikuwa na mchezo mzuri. Kuna muda walikuwa wanafika karibu na goli la Yanga, lakini umakini kwenye eneo la mwisho inawezekana ulikosekana, na kwa ajili ile timu yao inaundwa na vijana wengi, na ndio maana wakakosa umakini kwenye eneo la mwisho. Hata kocha wao alizungumza kwamba wachezaji wengi wa KVZ pia ambao wanaunda timu ile ni vijana, kwa hiyo walikuwa wanafika vizuri eneo la mbele, lakini walikuwa wanashindwa kuwa na umaliziaji mzuri.
Kwako, tathmini yako kwa upande wa Yanga tangu wameanza michuano hii ya Mapinduzi mpaka mchezo wao wa mwisho wa jana, tukiona mabadiliko mbalimbali jana, mwalimu akimwamini golikipa mwingine kabisa tofauti na Mshery ambaye alikuwa akianza.
Ya, nafikiri Young Africans wameitumia michuano hii kuwapa nafasi wachezaji ambao hawajapata nafasi sana ya kucheza kwenye ligi na baadhi ya vijana pia wa timu yao kuwaongezea zaidi ukomavu wakiwa na senior team. Tumeona vijana wengi sana wametumika. Shaib nafikiri ni
Ngueko tayari.
Yes, Ngueko pia imekuwa mechi yake ya kwanza kwenye mashindano haya, lakini amecheza game nzuri sana. Anaonekana hana papara kabisa, hana pressure. Timu ikiwa haina mpira anazuia vizuri, lakini hata akiwa na mpira mguuni ana pass mpira vizuri. Nafikiri kwa wale vijana wengi sehemu ambayo wanatakiwa waboreshe ni physical, mwilini kidogo inaonekana bado hawajaimarika sana, na unaelewa kwa ajili ya umri wao, lakini kama wanataka kuvuka kwenye soka la vijana kuja kwenye soka la ushindani zaidi, lazima kimwili waimarike. Saa nyingine inawezekana kimbinu, technical ukawa mzuri sana, lakini kama mwili wako kama haujaimarika vizuri, hakuna namna ambavyo unaweza ukacompete kwa ngazi ya timu ya wakubwa huku. Saa nyingine unakutana na washambuliaji ambao matumizi ya nguvu ni makubwa sana. Kwa hiyo step iliyobaki kwa Ngueko na Shaib ni kujiimarisha kimwili zaidi. Yule fullback pia Emmanuel alicheza mechi nzuri sana, muda wote yupo tayari kwa kuoverlap kwenda karibu na lango la timu pinzani. Hata jinsi ambavyo anapiga cross vizuri sana. Kipindi cha kwanza alitengeneza cross nzuri sana ambayo nafikiri Dennis Kane alipiga diving header, bahati mbaya ikaenda ikagonga posti. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi mule ambao ni vijana wamepatiwa nafasi na wameonyesha vipaji vyao.
Pengine hii inasaidia zaidi kwa upande wa Young Africans pale ambapo wana uhitaji wa mtu kutoka kwenye timu yao ya vijana.
Yes, inasaidia na hizi tournaments zimemsaidia sana Gamondi kwa ajili Gamondi ndio kwanza ana nusu msimu ndani ya Yanga. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kifupi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutambua wachezaji vijana uwezo wao, kutambua baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawatumiki mara kwa mara. Nafikiri mwanzoni mwalimu huwa anajaribu kwanza kutengeneza first 11 yake nzuri ambayo itakuwa inampa matokeo mara kwa mara, alafu ndio atashuka na huku chini kuangalia wachezaji ambao hawapati sana nafasi. Kwa hiyo kwenye hizi tournament kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi sana kwenye ligi, kwenye Champions League, wanatakiwa wazitumie vizuri sana hizi tournament. Na mtu kama Nkane, naamini tukitoka kwenye Mapinduzi kuna kitu ambacho atakuwa ameshamuonyesha mwalimu, winga mzuri sana, ana uwezo wa kuingia kwenye penalty box ya mpinzani na akafinish chance vizuri, anaweza kutengeneza pia.
Naamini Nkane kuna nafasi ambayo ataendelea kuipata chini ya Gamondi. Kwa hiyo ni tournament ambazo Gamondi yeye mwenyewe ameamua kuzitumia zaidi kujaribu kuwatumia wachezaji ambao hawajatumia mara kwa mara kwa ajili tayari muunganiko wa timu wanao. Wanachokifanya hivi sasa ni kuona uwezo wa wachezaji wengine ambao wamekuwa hawatumii sana.
Yanga wamefanikiwa wapi zaidi kwenye michuano hii wakiwa na ingizo la wachezaji tofauti tofauti? Mpaka hivi sasa tayari wana alama zao 7 na wameshafuzu wakiwa wamemaliza mechi zao zote 3.
Wana timu nzuri ya vijana, wana wachezaji wazuri ambao wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara ya kucheza, na sasa hao ndio ambao wamezitumia hizi tournament kumuimpress mwalimu, na ndio maana tunaona hichi ambacho kinatokea. Mtu kama Gift Fred amekuwa hapati kabisa nafasi ya kucheza kwenye ligi hapa na kwenye ngazi ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo pia yeye ameitumia hii michuano kumuonyesha mwalimu nini ambacho anaweza akafanya. Mtu kama Nkane pia ametumia hizi tournament vizuri. Crispin Ngushi pia anatumia hizi tournament kama kumshawishi pia mwalimu nini ambacho anatakiwa kufanya. Japokuwa mechi ya jana haikuwa nzuri sana kwake, lakini mechi ya kwanza ya mashindano haya ilikuwa nzuri sana kwake. Kwa hiyo ile unasema morali ya wachezaji wenyewe kutaka kumshawishi mwalimu kwamba akiwapatia nafasi nini ambacho anaweza wakaofa kwenye mechi za mashindano, ndicho ambacho kimepelekea kuona Yanga hata kama haijatumia wachezaji wake wale wa first 11 sana, lakini bado ameweza kumanage kupata matokeo mazuri.
Upande wa Gift hatukumshuhudia kama ambavyo umesema kwenye tournament za huku kwenye ligi na michezo mingine, lakini kule Mapinduzi amepata nafasi. Tunaweza tukamcompete na mabeki wengine wa Young Africans endapo atapata nafasi zaidi ya kuonyesha kile alichonacho.
Ya, kwa kitu ambacho ameonyesha mara kadhaa ambapo anavaa jezi ya Young Africans, anashawishi kupewa dakika zaidi ya kucheza. Inawezekana hichi kipindi ambacho hajatumika sana kaa kimemwathiri, akawa anaonekana labda kwenye baadhi ya situation hayupo haraka, na hiyo inatokana kwa ajili ni mchezaji ambaye hajatumika kwa muda mrefu, kwa hiyo match fitness yake haipo kwenye hiyo hali ya juu kulinganisha na wenzake ambao wamekuwa wanatumika mara kwa mara. Lakini hicho ni kitu ambacho coach anatakiwa pia kukimanage vizuri kwa mtu kama Gift, kwa ajili ukimwangalia tu uwezo anao, ni center back mzuri sana. Kitu ambacho ana miss kwake ni ile match fitness, kwa ajili hajatumika muda mrefu, lakini kama atapangiliwa kurudi vizuri kwenye kiwanja cha mashindano, ni beki ambaye bado anaweza akawa na msaada kwa upande wa Yanga.
Wanasema Young Africans kikosi chao kimekamilika, japo kuna nafasi ambazo zinaonekana bado zinahitaji mtu. Ukiangalia eneo la ushambuliaji kama ambavyo mashabiki pia huwa wanalalamika kutokana na wale waliopo kutodeliver wanachokihitaji. Kwako pengine ni muda wa Young Africans kwenye dirisha hili dogo kutafuta mtu ambaye atakwenda kuziba ile nafasi pale, au bado wakina Mzize na Musonda wanafiti?
Yanga wana uhitaji kweli wa mshambuliaji wa kati ambaye atawafungia magoli mara kwa mara. Hivi sasa viungo wanafanya kazi nzuri sana na ndio kazi yao, wanatengeneza magoli lakini wanatumia pia nafasi zikitokea wanafunga vizuri sana. Ndio maana ukiangalia wale viungo watatu wa juu wa Yanga wana numbers nzuri sana, na hata kwenye mashindano ya Afrika ya Pacome amefanya vizuri sana, nafikiri amefunga magoli matatu, numbers nzuri sana. Lakini huwa zinafika nyakati unahitaji magoli kutoka kwa mshambuliaji wako wakati, na baadhi ya mechi hizo zishajionyesha. Mfano kwenye mechi Yanga walicheza na Coast, Coast walijilinda vizuri sana. Sasa mazingira kama hayo unahitaji mshambuliaji wa kati ambaye anajua kutafuta nafasi walau ndogo ili aipatie timu yake goli. Kwa hiyo ni kweli Young Africans wanahitaji mshambuliaji wa kati na naamini watalifanyia hilo kazi. Mimi nilikuwa na imani mkubwa sana na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, lakini Mzize excuse yake bado inajulikana, bado ni kijana mdogo, ameanza kupata nafasi nusu tu ya msimu uliopita. Kwa hiyo bado kwenye mazingira kama haya hajazoea kucompete sana, ukimpa majukumu mazito inakuwa sio fair. Lakini kwa mtu kama Musonda nafikiri ndio ilikuwa nyakati yake za yeye kuibeba Yanga, lakini pia naye shughuli inaonekana imekuwa nzito kwake. Kwa hiyo washambuliaji wote wawili ambao wanatumika mara kwa mara ndani ya Yanga inaonekana hawajakidhi vigezo ambavyo Young Africans ambavyo wameviplan, na hata Konkoni tunaona hali ambayo wanapitia. Kwa hiyo ni kweli Yanga ana uhitaji wa kufanya hivyo, na nafikiri wanaweza wakatafuta mshambuliaji mwingine.